Ila nawatahadharisha viongozi wa Simba Sports Club, migogoro, kutokuelewana, mikwaruzano yao, sisi mashabiki hatuitaki kuiona katika macho yetu mbele. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu mpasuko wa timu unaletwa na ugomvi wa viongozi. Narudia, mpasuko wa timu unaletwa na ugomvi wa nani? Wa viongozi. Wao ndio wameamua kuleta migogoro yao hadharani, mpaka leo hii kuna mpasuko ndani ya klabu. Usia wangu mimi au maoni yangu mimi kwa viongozi, ligi kuu imeanza, tunahitaji umoja ndani ya klabu, na huu umoja hakuna mtu wa kutengeneza zaidi ya viongozi. Wao kwa wao waelewane, kama wana matatizo yao binafsi wamalizane ndani ya klabu. Sisi hatuhitaji kuona kwenye macho yetu matatizo yao. Wana Simba tunahitaji ubingwa wa ligi kuu. Hatuwezi kumuelewa kiongozi yoyote msimu huu tukikosa ubingwa.
Na wewe
Nisikilize, narudia, huu msimu hatutomuelewa kiongozi yoyote tukikosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
hamtafanyaje?
Hatutomuelewa kiongozi. Tunaamini kila kikosi tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tunaamini Simba inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Mshikamano, umoja ndio siri pekee ya kuleta ubingwa ndani ya klabu. Hakuna siri nyingine. Nisikilize Ngwale. Timu inaweza ikawa ya kawaida lakini ikawa inachukua vikombe kutokana na umoja. Mfano Yanga. Yanga misimu mitatu timu ilikuwa mbovu, kilichowapa ubingwa umoja na mshikamano. Umeelewa? Ukitoa ubora wa klabu, ukitoa quality ya klabu, umoja na mshikamano ndio sifa pekee ya kwenda kuleta ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Mashabiki tumeipokea timu yetu, mashabiki tumempokea Dumbia, mashabiki tumepokea Simba yetu, tutaisapoti timu yetu, tutanunua viingilio, tutanunua jezi, tutaisapoti timu. Tunahitaji umoja ndani ya klabu yetu Simba.
Sasa kwa nini mashabiki wa Simba mnaongea lugha gonga na
Hiyo lugha gonga na shabiki asiojielewa. Nisikiliza vizuri. Lugha gonga, shabiki asiojielewa. Shabiki tunajielewa, mimi najua shida ya klabu ipo wapi. Mimi siwezi kumlaumu Kemzwanda, siwezi kumlaumu Dr. Mo, siwezi kumlaumu Agisimba, siwezi kumlaumu Silax. Mimi najua migogoro ya timu imeanzishwa na chanzo zake ni nini. Migogoro ya timu, chanzo cha ugomvi, viongozi kutokuelewana. Basi hakuna kitu chingine. Mfano, ndani ya familia baba na mama sipoelewana, hata watoto watakuwa nini? Maelewano. Kama baba na mama lao moja, watoto wanakuwa lao moja. Viongozi ndio wameleta udhaifu wa kutokuelewana, ndio sababu ya migogoro. Sina lawama kwa mtu yoyote. Ukimwona mtu anamnyoshea mwenzake kidole, anamtindiwa ubongo kichwani. Narudia, kwa situation ya Simba tuliopitia, ukimwona mtu anamnyoshea mtu kidole, ana mtindio wa ubongo kichwani.
Sasa wewe uko upande gani? Maana malalamiko mengi sana. Huyu yuko
Mimi sina upande. Mimi timu yangu ni Simba Sports Club, umeelewa? Hiyo mimi ndio timu yangu. Mimi simshabiki Mangungu, simshabiki Mo, simshabiki Jeruti, simshabiki Magoli. Mimi nashabikia hii hapa. Hii ndio timu yangu. Ukifanyia mema klabu yangu, naenda na wewe na kuimba. Ukifanyia mabaya na kusema sikufichi. Na ndio maana wanasema viongozi wao ndio wameleta matatizo kwenye timu kwa ajili ya migogoro yao ambao wanaendelesha. Na ndio maana wasi viongozi tumeanza ligi, waache matatizo yao, waujenge umoja kwa ajili ya kuijenga Simba Sports Club. Siwezi kumnyoshea mtu kidole zaidi ya viongozi ambao wameleta nini matatizo, na haya matatizo hajafanya chumbani, wamefanya hadharani, wamegombana hadharani. Kwa hiyo viongozi watengeneze umoja ndani ya timu kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Katika kujenga timu Mandala amekushusha hisi kama timu nataka kutuamisha kwamba mgeukie X Factor wenu.
Nisikilize, neno X Factor, tuacheni siasa. Neno X Factor inahitajika umlete mchezaji ambaye ana mahitaji na timu husika. Ukiangalia klabu yetu ya Simba, eneo lenye tatizo kubwa ni eneo la namba 9. Tatizo kubwa, tusisajili wachezaji kwa miamko ya watu, tusisajili wachezaji kwa kufata watu.
Mike, angalia, jiangalie.
Kuna muda timu isajili kutokana na nini? Na mahitaji ya timu. Sisi timu yetu shida yake kubwa eneo la namba ngapi? Namba 9. Tukiongelea kama Chama kachoka namba 10, tumemwona Maema jana. Maema kaingia kacheza eneo la namba 10, timu imeperform. Simba shida yake kubwa ni eneo la namba 9. Masala ya X Factor, masala sisi tumekosa Faisali, sisi tumefanya nini? Tunazika kwenye kaburi neno moja, Simba ngono, Simba nguvu moja, tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Basi enough.
No question, no answer, no option, no way. Basi.
Kasali bwana hayupo.
Hey, kweli mchezaji wetu kaumia, tumemwona jana kaumia kapata majeraha na wanasema tumesikitika. Ila mimi naamini majeraha yake ni ya kawaida na atarudi kwenye timu na ataendelea kuraka ndani ya Simba Sports Club.
Bwana, twende hapa. Litamba sana bwana Mandala. Kabla dirisha halijafungwa, Faisal Salum anatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiki sasa.
Yanga wamedanganywa na sisi tumedanganywa. Ligi imeanza kabla acheze mechi zake.
Baada amedanganywa.
Yanga wamedanganywa na sisi tumedanganywa. Hakuna mtu anaomba ukweli. Yanga machungu yao ameamua kwenda kumchukua Selemani Mwalimu, lakini kama tukadanganywa. Yanga anaambiwa anampeleka Faisal. Ameishia siasa sasa hivi. Oh, kuna mchezaji anarukaruka, umemkosa ndio anarukaruka wapi? Ushamkosa. Anaelelea ila tutampata tu, utampata wapi? Faisal bilioni 4 si bilioni 7 utaitoa wapi? Bilioni 7.
Sasa hivi kwani wakati mnasema kamtaji
Utaitoa wapi? Sisi nisikilize. Sisi tunaweza kumleta Faisal. Ila fitina na siasa tu katikati hatuwezi kuzizungumza.
sio ya.
Mimi nakwambia Simba ilikuwa inaenda kumshusha Faisal Salum Feitoto. Fitina tu na siasa katikati zimeingia hapa, tukasema family family.
Sasa iko bei.
Ah, pesa ndio ipo benki, pesa inakaa benki. Sasa pesa itakakaa wapi? Ah, ngoja bye. Milioni 20,000 unakaa kwenye mfuko wa shati, 20,000. Milioni 5 inakaa benki. Milioni 5 inakaa kwenye mfuko wa shati haikai, haitoshi. Mfuko wa shati bilioni 5 haitoshi.
Imeuma.
Haijatuuma.
Imeuma kukosa Feitoto.
Nisikilize, nisikilize. Faisal ni kweli ni mchezaji mzuri. Nisikilize. Kwa falsafa ya Simba Sports Club, Simba tunahitaji namba 10 natural nature. Namba 10 natural. Faisal sio namba 10 natural. Faisal ni artificial namba 10 kitaalamu. Hiyo elimu. Simba ili icheze falsafa yetu tunahitaji namba 10 asilia. Mfano kama Simba tunao namba 10 asilia. Tuna Chama, tuna Maema. Kwa hata kama Faisal tungemleta, kweli ni mchezaji mzuri, angekuwa mchezaji wa mashabiki. Lakini siamini kama Faisal angekuja angekuwa mtu muhimu. Simba sisi tunahitaji namba 9 ndo muhimu zaidi.
Kwamba Faisal anakuja sio
Mimi nimeangalia pia, nimekwambia falsafa ya Simba inahitaji namba 10 natural ambacho, nisikilize basi.
leo kutoka.
Tuna Maema, tuna Chama. Shida ya Simba ni namba 9 ambayo mfunga magoli ili uamini timu ambayo imeongoza kutengeneza nafasi nyingi msimu uliopita ni Simba. Mpaka sasa hivi naongea na wewe, hizi mechi ngapi tulizocheza? Timu inatengeneza nafasi nyingi ni Simba. Tafsiri yake ni nini? Nafasi zinatengenezwa, finishing hakuna. Kwa hiyo shida yetu sisi namba 9 sio namba 10. Ila Faisal ni kipenzi cha mashabiki, ni kipenzi cha wanasimba. Ila kwenye mahitaji ya Simba sisi tunahitaji sana namba 9 kuliko namba 10.
Kwa hiyo tiba yake imesema
Hiyo elimu. Ana uwezo kwani Dumbia anamwona mchezaji wa kawaida? Dumbia hatari. Hawajamuona jana. Nipe sawa, sawa. Hatari. Hatari, nisikilize. Nipe utofauti wa Dumbia na Shalulile, nipe utofauti wake. Niambie utofauti uko wapi?
Shalulile kashafunga.
Au kisa Shalulile katoka Mamelodi. Wewe niambie utofauti. Shalulile hajafunga. Shalulile nisikilize. Shalulile nisikilize basi. Shalulile kipindi anacheza na Namungo alifikiria Jumatatu. Kasema Jumatatu wachambuzi watanikomesha. Shalulile kaenda kaongea na beki wa Namungo kamwambia, beki niachie nifunge mshahara mwezi huu nakupa nusu. Ndio kamwachia afunge atoe aibu. Kamwambia niache nifunge. Kamwambia niache nifunge nitoe aibu. Na ndio maana akamwekea afunge. Lakini Shalulile ukimwangalia kakosa nafasi ngapi? Nyinyi mjaangalia mpira? Wewe Ngwale, Shalulile hujaangalia mpira? Acheni siasa waandishi, mnamwandama Dumbia, Dumbia. Shalulile anamuuliza huyu hapo wewe. Shalulile kakosa nafasi ngapi mechi ya juzi?
Mbona mimi?
Ah, wewe naona kuuliza kakosa nafasi ngapi? Shalulile kakosa nafasi za wazi hizo 4, yeye na kipa 4.
Tunakuja hapo hapo, amekosa nafasi 4. Mashabiki wa Young Africans wako pamoja naye. Hii Dumbia mmemvaa kweli kweli.
Ah, ndio maana nimekwambiaje?
Akikosa moja
Ndio maana nimekwambiaje? Mashabiki unajua kuna kitu kitu ambacho nikueleweshe kitu. Utofauti wa Simba na Yanga upo hivi. Mashabiki wa Yanga kama remote. Wanaelekezwa ni tuongee hiki hiki.
wanaongea lugha moja.
Simba sisi tuna ile free of speech.
Freedom of speech.
Kitaalamu hiyo. Yaani uhuru wa kuongea. Kwamba unaweza kuongea na hisia zako. Inawezekana ikawa mbaya pia ikawa nzuri. Uzuri wake unaweza ukawakumbusha viongozi kwamba tulipokuwa hapa sio sehemu sahihi. Umeelewa vizuri? Ila ubaya wake kwamba kama unaongea jambo lake. Sema sisi leo watu wengine wametuvaa uhuru wa kuongea. Watu wametuvaa nguoni.
Oh, nyinyi machawa. Oh, si nyinyi takataka. Uhuru wa kuongea. Na mimi nimewekwa, sikatai. Mimi nimewekwa ni mgani hasa. Ila kuna kitu mimi najiuliza, kitu rahisi au kizuri. Mimi ngwale tujiulize kwa pamoja. Yaani wote tujiulize kwa pamoja. Wale unapomwita Mandala au watu walioitwa na Jeruti takataka au machawa, sisi tumepewa kazi na Simba Sports Club. Ngwale kama mjui tunakupenda exclusive. Sisi tumepewa na kazi na Simba kwenda kukamata jezi feki. Kuna watu wanahujumu Simba wanatengeneza jezi feki. Jeruti alipotengeneza jezi, mzabuni wa kutengeneza jezi za Simba akaona ni watumia mainfluencer kwenda kuwauzia mashabiki wenzao wa Simba mikoani jezi na kwenda kuwaelimisha wavae jezi original, waache jezi feki. Jeruti kaenda kapeleka barua katika uongozi wa Simba, majibu yamerudi, tukapewa vibali kila mkuu, yani kila mkoa, mwenyekiti wa mkoa kapigiwa simu, Mandala anakuja Mbeya, mpokee mkuu wa mkoa hadi Sento. Na ndio maana kipindi tunakamata jezi feki mliona tuna mapolisi nyuma. Leo hii wewe unaibuka unatuataki sisi kisa kukamata jezi feki. Inaonekana, na nisikize Ngwale, inaonekana hapa picha ya wazi wazi, hawa watu wanaotushambulia sisi wanatumwa na wanaotengeneza jezi feki. Hawa watu ambao wanatushambulia sisi wametumwa na wanaotengeneza jezi feki, na ndio maana wameenda Zanzibar, wamelipia tiketi za ndege, wameenda Zanzibar feki. Haiwezekani mimi nimeenda kufanya kazi ya klabu na kitambulisho nimepewa hiki hapa, hiki. Ona, mwani kiongozi, hiki. Umeona hiki? Hiki nimepewa na klabu hiki, umeona hiki? Nimepewa hii. Hii ni kazi. Mimi silipwi kwa kumsema mtu. Unaponiita mimi chawa, chawa ni yule mtu anaolipwa hela afanye kazi. Mimi nimefanya kazi, kila mwana Simba kaiona. Nimeenda kutangaza jezi Mbeya, nimeenda kukamata jezi feki. Wewe leo unainuka eti Mandala chawa, Mandala takataka. Kwa hiyo wewe unatumwa na bosi wako anaotengeneza jezi feki utupige sisi vita, tuache kukamata jezi feki. Tutawafuatilia, taarifa zenu tunazo wote. Nyinyi mnatupinga sisi kukamata jezi feki, mnatumwa na mabosi zenu ambao wanatengeneza jezi feki, na ndio maana mmesafirishwa kwenda Zanzibar. Taarifa tunazo, tunawakamata. Vitambulisho hizi hapa. Tukipata ushahidi mmoja mmoja pingu jela. Kazi wanayo, kazi wanayo, hatuwaachi, hatuwaachi. Sio shauri ile, waambie hatuwaachi, kwa sababu sisi tumeenda kufanya kazi ya Simba. Simba ametutuma, Simba inahujumiwa, watu wanatengeneza jezi feki, nyinyi mnakuja kutuataki sisi kukamata jezi feki. Pingu wote, wote pingu, hatumwachi mtu, pingu wote, wote pingu.
Umesema hata 100.
Kamanda si hapa. Sio mimi tu hizo, nimepewa kazi nifanye. Yeah.
Karibu The View Studio kwa mahitaji bora ya picha na kumbukumbu. Kama una event, birthday au mkusanyiko wowote, usisite kututafuta. Pia tuna deal na wote wanaohitaji kufanya matangazo ya biashara kama matangazo ya sauti, matangazo ya 3D, matangazo ya mabango barabarani. Pia tunakaribisha wasanii wa aina yote kufanya kazi na sisi kama kuwafungulia YouTube channel za malipo, TikTok, Facebook. Pia tunatoa mwongozo mzuri kwa wasanii jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii na kuanza kulipwa. Pia unaweza ukatutafuta katika mitandao ya kijamii The View Studio. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0766636492 au 0693684259. Karibu tukuhudumie.